Karibuni darasani. Hii ni low cut na rasta nilotumia ni Havana Plus. Ukiangalia nywele ya mteja wangu ni kama hajasuka vile. In case kuna wakati mwingine una rasta labda hapana kidogo tu robo, bunda halijatimia, usitupe, unaweza kusuka low cut na ukapendeza zaidi. Sawa sawa. Okay. Kwanza kabisa hakikisha unajua kusuka mistari. Suka mistari yako, nywele yako ya mteja, suka mistari midogo wastani. Usisuke midogo sana wala usisuke mikubwa mikubwa sana. Sawa, na unaposuka mistari midogo hakikisha unasuka kwa kurelax, usikaze sana. Wakati mwingine ukikaza sana itasababisha tukija kutumia sindano ya crochet tutamuumiza mteja wetu. Kwa hiyo suka kwa kurelax hivyo. Sawa sawa. Wakati naisuka nywele yangu, naomba sasa nikukumbushe kwa wewe ambaye unatamani kujiunga na mafunzo ya saluni kwa ujumla. Karibuni sana, chuo chetu kipo Dar es Salaam Tegeta Nyuki, chuo kimesajiliwa. Sawa sawa. Baada ya kusuka mistari yangu kichwa kizima, sasa hatua itakayofuata nitakwenda kuunganisha upande wa katikati, kisha nitatumia sindano ya crochet sasa kwenda kuisuka ile low cut yetu. Naelewana? Kuna wale ambao mmeshajifunza kusuka, mnatamani kunitumia zile feedback zenu kwenye magrupu yetu ya WhatsApp, ni bure kabisa. Kama hujajiunga na magrupu yetu ya WhatsApp, hakikisha unajiunga ili uzidi kujifunza zaidi, uzidi kutuma kazi zako, tuzidi kukurekebisha. Kuna wale ambao mnahitaji kujiunga na magrupu yetu. Kama bado hujajiunga, unachotakiwa kufanya, hakikisha kwanza umesubscribe channel hii ya Farida Othman, kisha nitumie screenshot kwenye namba ambayo unaona kwenye screen, ni namba yangu. Sawa sawa. Baada ya hapo utaniambia labda kama unataka nikurekebishe tu au unataka nikuunge kwenye magrupu yetu. Kwa hiyo ni wewe tu utaangalia ule urahisi wako. Sawa. Kwa baada ya hapo mimi nitakachokifanya nitamalizia kuisuka nywele yangu katikati hapa, alafu tutakwenda kutumia ile Havana. Ile nywele Havana ikate, una uwezo nywele moja ukaikata mara 4. Sawa, ni hii hapa. Umeiona? Kwa hiyo tutaichukua, tutaenda kuikata. Utaikata kata. Yaani unaweza shangaa ukatumia nywele chache sana na zikatoka vizuri. Kuna wakati unakutana na mteja ana nywele kidogo, unamwambia bunda halijatosha, lakini una uwezo wa kusuka style hii ya low cut na ikakaa vizuri. Tunaelewana? Kwa hiyo ifumue nywele yako kama hivi, alafu twende tukaigawanye. Na uzuri wa Havana bwana, nywele moja imejizungusha kwa iko mara mbili. So umeona inavyokaa? Sawa sawa. Kwa zifumue zote kama hivi, alafu twende tukazikate kate. Ni rahisi sana. Kwa wewe ambaye ndo unaanza kujifunza kusuka, kama ni mgeni kabisa kwenye channel hii ya Farida Othman, upande wa chini kabisa wa channel hii zipo video nyingi sana. Tenga muda wako, nenda kaziangalie, nenda kajifunze. Sawa sawa. Una swali, andika comment kwenye video husika. Nywele yangu nimeikata kati kwa kati mara ya kwanza. Sawa sawa. Tutaenda kuikunja tena, tutaikata tena mara ya pili. Kwa hiyo kwenye nywele moja ya Havana tutakwenda kutoa vipisi vinne. Kama utahitaji fupi zaidi ya hapo, unaweza ukatoa mpaka hata vipisi 6, japo si lazima sana. Tunaelewana? Kwa hiyo nenda kate mara 4 kama hivi ambavyo unaona. Tumia sindano yako ya crochet, chambua nywele kidogo tu kama hivi, alafu nenda kapachike sindano yako ya crochet kama hivi ambavyo nakuelekeza kila siku. Bana nywele ya mteja, funga sindano hapa, funga mara ya kwanza, mara ya pili kwa ajili ya kuifanya nywele yako iwe idumu muda mrefu, lakini iwe very protective. Usifunge mara moja, nywele itafumuka. Sawa sawa. Kwa nenda tumia sindano ya crochet, funga mara ya kwanza, funga hii ya kwanza, alafu hii ni ya pili. Sawa sawa. Tunaelewana? Haya. Ndio usukaji ambao tutautumia kichwa kizima, lakini hakikisha nywele yako unaipangilia, usirukeruke. Ipangilie nywele yako vizuri kila hatua, kisha umejaza nywele yako vizuri. Utakapoijaza nywele vizuri, hata tukija kuikata ile low cut itatufanya nywele yetu ionekane tu ni kama nywele ya mteja. Sawa, lakini ukitumia sindano ya crochet labda ukacrochet nywele kubwa kubwa sana, tukija kukata kuna sehemu zingine kutakuwa kuna nafasi ipo wazi. Kwa hakikisha unafanya hivi ambavyo mimi ninakuelekeza. Tunaelewana? Kwa hiyo tumia sindano yako ya crochet kama hivi, crochet kama hivi ambavyo unaona. Sawa, ijaze nywele yako vizuri. Jaza nywele yako vizuri. Kila hatua kisha umeijaza nywele yako vizuri kama hivi ambavyo unaona. Sawa sawa. Okay. Tunaelewana? Chukua nywele kidogo, Ifunge mara mbili. Narudia tena, yani hata kama uko peke yako funga mara mbili, usije ukaona uvivu. Ukifunga mara moja matokeo yake hayatokuwa ni mazuri. Utajikuta umeshasuka nywele kichwa kizima, unaenda kuikata nywele ya mteja, unajaribu kuichana nywele inachomoka. Sawa, zipo style ambazo nakuelekeza funga mara moja, funga mara mbili, hivyo vyote vinawezekana. Sawa sawa. Kwa hiyo nitafanya hivi kichwa kizima. Naomba niende taratibu ili hata kama kuna sehemu hujaelewa basi uweze kuelewa ni kitu gani ambacho tunakifanya kwa siku hii ya leo. Sawa, tunaelewana? Haya, usukaji huu unaweza kutumia hii nimetumia ni Havana Plus, unaweza kutumia selfie. Nadhani low cut ya selfie nilikwisha kuwasukia pale awali. Nenda kaangalie video kama bado hujaiona. Kama we ni mgeni kwenye channel hii, hakikisha unatenga muda wako vizuri. Nenda kajifundishe, video zipo nyingi sana. Nimekwisha kuwekea hapa hapa katika channel hii ya Farida Othman. Kwa hiyo tenga muda wako, jifunze. Kama kuna kitu hujaelewa niandikie kwenye comment, nitakwenda kukuelekeza vizuri. Hii nywele tunayoisuka leo, zingatia kujaza nywele. Yaani zingatia kujaza nywele. Yaani fanya yote lakini usirukeruke, usije ukaacha sehemu hujaijaza vizuri. Sawa, umeona nywele yangu mimi ninavyoipangilia? Tunaelewana? Alafu uzuri wa Havana zina curls nzuri, yani zina mawimbi mazuri sana. Sasa ukishasuka nywele kama hii, upande wa mbele tunataka nywele tuiweke gundi ili ionekane kama nywele ya mteja, yani ilale vizuri. Sasa kwa naomba angalia video mpaka mwisho, usirukeruke kwa sababu zipo sehemu ambayo natakiwa nikufundishe, kuna sehemu ambayo natakiwa nikuelekeze. Kwa hiyo ukiangalia video kwa kurukaruka, kama video ya dakika 10, ukiangalia dakika 5 utajikuta sawa umejifunza, lakini hujajifunza kila kitu. Sawa sawa. Kwa hiyo zingatia hilo. Baada hapo nitazifunua nywele zangu kwa upande wa nyuma kama hivi, nitakwenda nitapaka gundi. Okay. Nitakwenda nitapaka gundi upande wa mbele, alafu nitaenda kuilaza sasa nywele yangu. Gundi hii ninapaka hiyo upande wa mbele kama tuna bondi. Kwa wale ambao nimeshawafundisha kubondi, nadhani mtakuwa mnaelewa. Kama bado hujaelewa jinsi gani ya kubondi, nenda kaangalie video upande wa chini kabisa, video zipo. Sasa tenga muda wako, angalia video zote ambazo zimepita, nenda kajifunze. Baada hapo tutakwenda kuikausha gundi yetu. Unaweza kutumia blow dryer au kutumia upepo tu kawaida, vyote vinawezekana. Unaweza ukaiacha yenyewe ikakauka, alafu sasa ndo tutakwenda kurudishia layer ya pili kwa ajili ya matokeo mazuri, ili hata ukimbandika mteja wako asije kesho akakwambia kuna sehemu haikushika vizuri, kuna sehemu ina 1 2 3. Sawa sawa. Kwa hiyo hakikisha umakini unahitajika. Okay? Tunaelewana? Haya, kwa hiyo nitakwenda sasa kuzishusha nywele zangu zote upande wa mbele, alafu baada hapo nitafunga na lastiki ili kuifanya gundi yangu ishike vizuri. Kwa hiyo unaweza ukazishusha zote, shusha zote ambazo tunataka zilale upande wa mbele. Alafu nenda kafunge lastiki, chukua mkasi wako, twende tukaanze kunyoa low cut yetu. Umeona kinachofanyika? Ni rahisi sana. Kuna muda mwingine mteja anaweza akaja na nywele kirobo bunda, huna cha kukifanya. Suka low cut, alafu nitumie ile feedback yako kwenye magrupu yetu ya WhatsApp. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo unaweza ukatumia wazo hili na ukapata matokeo mazuri. Au wanakuja wateja wawili watatu, marafiki wana selfie bunda moja, wote wanataka kusuka style moja, low budget, inawezekana kabisa. Sawa, kwa baada hapo tutazinyoa nywele za mteja hizi, tutaweka size sasa anayotaka yeye. Kuna wengine wanataka size kubwa, kuna wengine wanataka zikae tu size ndogo tu ya wastani. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Sasa kwa inyoe nywele yako kama hivi ambavyo unaona, alafu baada ya hapo ya kuweka level kichwa kizima, sasa tutakwenda kurekebisha na upande wa mbele, nitakwenda kuonyesha ule ambao utakuwa ni muonekano mwisho kwa siku hii ya leo. Sasa kwa hiyo kwa wewe ambaye una saluni, hakikisha unajifunza kunyoa kama hivi. Hata kama unasuka tu, kuna muda mwingine inabidi tutumie mkasi ili kuifanya nywele yetu iwe na muonekano ambao utakuwa ni mzuri. Sawa sawa, tunaelewana? Umeona ninachokifanya? Kwa hiyo nitakata kama hivi kote level, sawa. Naona mara nyingi kunyoa na mkasi kwa mtu ambaye unaanza ni rahisi.
Tofauti na kunyoa labda kwa kutumia vimashine vile vya kunyolea. Na huu ambao nakuonyesha hapa ni muonekano wetu wa mwisho. Gundi unaweza kuweka na upande wa nyuma ukapata matokeo mazuri na ya haraka zaidi. Mimi ni Farida Othman kutoka Farida Beauty Academy kwa mafunzo bora ya urembo na ususi. Karibuni sana chuoni kwetu. Chuo kimesajiliwa. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. No bla bla. Karibuni sana. Mteja wangu alipendeza sana. Mmeona low cut inavyokaa vizuri. Jamani, kazi ni kwenu. Nitumieni hizo feedback. Asante na kwaherini.